Mvinyo wa Babeli. Biblia huzungumzia Babeli na tumeshughulikia suala hili kwa mihadhara michache iliyopita, na jana usiku tuliweza kuzungumzia Ufunuo sura ya 13 na tuliweza kuangalia vipengele mbalimbali ya mnyama wa kwanza, yeye aliyetoka nje ya bahari, na tuliona kwamba anaongea na mdomo wa simba,
Lion.
yani ina kinywa cha simba, na simba ilikuwa ni ishara ya Babeli.
Babylon.
Biblia inatuonya kwamba watu wa Mungu wako Babeli na kwamba katika hatua fulani Mungu anasema njooni na mtoke nje kutoka kwake.
People, is that right? Now,
Itakuwa ni vizuri ikiwa Mungu atasema tokeni Babeli na hauna wazo Babeli ni nini. Je, hilo halitakuwa tatizo? Kwa hivyo utatoka kutoka kwa nini? Utatoka nje ya nini? Biblia basi lazima itufafanulie Babeli ni nini ili tuweze kujua tutatoka nje kutoka kwa nini. Na tumeweza kuona mambo machache na tumeweza kutambua baadhi ya sehemu ya Babeli tayari.
already
Na moja vipengee vikuu ambayo ni ya kumuiga mwana wa Mungu, yani anachukua nafasi ya mwana wa Mungu, kwa sababu Babeli, yani baba ambaye ni mlango wa maarifa, hekima, Mungu, na Babeli inamaanisha machafuko kama neno zima.
component defeating the Son of God,
Hivyo basi neno hili linatuambia kwamba kuna njia nyingine ya kufikia wokovu badala ya Yesu Kristo na mnyama ambayo tumeweza kuzungumzia, yani pembe ndogo hutengeneza sehemu kubwa sana. Ni Kristo wa uongo ambaye anachukua nafasi ya Kristo.
of Jesus Christ.
Hivyo basi ikiwa hivi hizo ndizo nguvu ambayo dunia nzima itafuata, ambayo tuliona jana usiku kwamba ni kiasi gani ya dunia iliyomstajabia yule mnyama, au aliweza kustajabishwa kuhusu yule mnyama, ilikuwa ni ulimwengu wote. Hivyo je, nguvu hizi ni maarufu kiasi gani na inawakilisha nini? Na kwa nini Mungu anaishutumu kwa maneno makali? Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu ni mfumo bandia. Mfumo bandia unajaribu kujiuza kama ni kitu halisi, lakini kwa kweli ni uongo. Biblia inasema tusiwe na mahusiano na matendo mabaya ya giza, bali yafichueni, yafichueni. Waefeso. Basi hebu tuweze kuangalia kwa nini mfumo huu unaitwa Babeli na jukumu lake kuu ya mnyama huyu ambayo tumeweza kusema kwa masikitiko kwamba ni upapa. Lengo lake ni nini katika uovu wa Babeli? Tuna pia neno la uhakika ya unabii ambaye nyinyi mwafanya vema kwamba nyinyi mkiuzingatia kama kwa mwanga inayoangaza mahali penye giza, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Petro wa pili 1:19. Ni lazima tuweze kujua nini kinafanyika nyuma ya pazia. Ni lazima tuweze kujua kwa nini Mungu anasema mambo yake. Yeremia 51:6-7 ikizungumzia Babiloni halisi inasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Now, hali halisi, yani Babeli halisi, ni somo letu la sasa kutueleza kwa nini Mungu anaita njama ya siku za mwisho Babeli, kuwa msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana atakapomlipa kwake kuadhibiwa. Hivyo basi mfumo huu ni mfumo wa kudanganya, ina dini ya uongo na huwasababisha watu kupotea. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana, iliyofanya mataifa yote kulewa. Mataifa yamelewa na mvinyo wake, kwa hivyo mataifa yamekuwa wenda wazimu. Kwa hivyo mataifa ambayo yanakunywa mvinyo wa Babiloni huwa wenda wazimu.
Wine in the
Mvinyo katika Biblia, Yesu Kristo akiwa ndiye mzabibu. Kwa hivyo basi Mvinyo unaotoka katika mzabibu ni mafundisho yake. Kwa hivyo ni tunda lake, ni mafundisho. Kwa hivyo Babeli ina mafundisho ya uongo. Hatutaweza kujifunza mafundisho yake ya uongo siku ya leo, bali tunaenda kufafanua kwa nini mfumo huu unaitwa Babeli. Hivyo basi tutaenda katika Babeli ya zamani ili kufanya hivyo. Hivyo ndivyo inavyoitwa Babeli, kwa sababu Bwana alichafua lugha ya dunia nzima. Mwanzo 11:7 na 9. Imekuwa mwiba katika upande wa Shetani tangu wakati huo. Wakati walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli ili kuunganisha katika uasi dhidi ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amesema kwamba kamwe hataharibu dunia kwa mafuriko, bado wakajenga mnara kama atajaribu kufanya hivyo siku zijazo. Hivyo basi Mungu akaweza kutenga mataifa, na ni jambo ambalo lilikuwa muhimu kwa wokovu wetu, kwa sababu kwa kutenganisha mataifa, mvutano wa mara kwa mara juu ya sayari ingeweza kutuongoza kumtafuta Mungu, kwa sababu kama tumetishwa na upande mmoja, basi utamtafuta Mungu, na Mungu anaweza kukaa katika mawazo ya watu. Shetani hapendi kujitenga na anataka umoja ambapo wote watamwabudu. Akafuatia malaika mwingine akisema, hii ni kitabu cha Ufunuo, Babeli umeanguka, umeanguka, mji ule mkubwa, kwa sababu yeye aliyefanya mataifa wanywe divai ya ghadhabu ya uasherati wake. Ufunuo 14:8. Hivyo basi ni mfumo ambayo huuza mvinyo iliyo na uasherati. Ni uasi dhidi ya Mungu. Kwa hivyo unapoasi dhidi ya Mungu, basi unamwabudu nani? Yule mwingine. Na yeye pia ana vazi lake. Yeye hujionyesha kwa namna hii au kwa namna fulani, kwa namna yote anayotaka, lakini fomu yoyote ambayo anajitokeza kwayo sio njia ya Mungu, ni njia yake. Hii ni mfumo ya uongo ambao umeanzishwa. Ufunuo 16:19 inatuambia kwamba na mji ule mkubwa, ikimaanisha Babeli ya kiroho, haiwezi kuwa Babeli ya zamani, kwa sababu Babeli ya zamani Mungu alisema hautajengwa tena. Kwa hivyo inakuwa tu ni mfano. Mfano huwa mdogo la kuliko kilicho halisi. Kondoo unamsimamia Kristo, na kondoo ni mfano mdogo tu wa uakisi mkubwa wa Kristo mwenyewe. Babeli inasimamia wale ambao kwa kuasi dhidi ya Mungu na kwa namna kubwa kwa siku za mwisho inawakilisha watu wote ambao wataingia katika umoja kufanya kazi pamoja kumpinga Mungu. Yerusalemu iliwahi kuwa aina ikiwakilisha wale wote ambao watamtafuta Mungu na kutafuta wokovu kupitia mwana-kondoo. Hiyo ndiyo mfano. Kwa hivyo hapa kuna mji mkubwa uliopasuliwa sehemu tatu. Ina sehemu tatu na tutaweza kuzungumzia nyanja hizi tatu katika mfululizo huu. Na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukaja tena mawazoni pamoja ili waweze kupata mvinyo wa ghadhabu ya hasira yake. Kwa hivyo ukibaki Babiloni, basi utaweza kupatana na swali hili, Mungu atakulipa. Kisha nikaona pepo wabaya watatu walio kama vyura. Mambo mazito. Roho inayopea Babeli nguvu ni roho wachafu, na walitoka katika kinywa cha yule joka. Yaani huyu ni shetani mwenyewe, kwa sababu Biblia inaeleza joka kama shetani katika Ufunuo sura ya 12 na kinywa cha yule mnyama. Ufunuo inatuambia kuhusu mnyama na tumekwisha angalia mambo hayo tayari. Pembe ndogo ya Danieli sura ya 7 na mnyama yule wa bahari kutoka Ufunuo 13, na kwa masikitiko tuliweza kuitambua kama upapa. Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Unajua kuna lugha nyingine ambayo hutokea vema. Kwa mfano kwa lugha ya Ujerumani inaweza Mut inasemaje hivi? Kuna neno laini na neno gumu kwa kutumia kinywa.
And the beast get the harsh
Mnyama na huyu joka wana neno zito, lakini nabii wa uongo ni neno laini.
Now the false prophet,
Nabii wa uongo ni wale watu waliopata kweli lakini wakaweza kurudi nyuma wakafuata mfumo wa zamani, kwa sababu ni roho za mapepo wafanyao miujiza. Na tuliweza kuangalia miujiza jana usiku, na miujiza itawapotosha watu, ndio wanaokwendea wafalme wa dunia, mifumo wa kisiasa wa ulimwengu, kiasi gani ya dunia, neno lote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Hivyo mgogoro unaenda kuwa kati ya utatu huu wa uongo na watu wa Mungu, hawazishikao amri za Mungu na kushikilia ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo Babeli hii ya kiroho iko na joka, yule joka Shetani ambaye anafanya kazi moja kwa moja na watu.
component,
Itakuwa ibada ya mapepo, matukio ya ajabu, kuonekana, yote mambo ya umizimu, shughuli zote za umizimu, mnyama, dini iliyoandaliwa ikiwa na ukuu wake katika upapa, na nabii wa uongo, watu ambao walijua ukweli lakini wameweza kurudi katika unabii wa uongo. Tunaambiwa kuhusu Eusebius kwamba ili Konstantino aweze kupendekeza dini mpya huu kwa mataifa, aliweza kuhamisha mapambo yote ya nje yaliyokuwa mazoea yao wakaingizwa pale. Ushahidi inaonyesha kwamba Ukristo hapo mapema iliweza kutiwa upagani na ikaweza kuchukua vazi la Ukristo. Hivyo unatoka katika mujibu wa maandiko ya vyama vya siri, inaweza kufuatiliwa hadi siku za Simon Magus. Simon Magus aliweza kumfuata Petro na Paulo huko Roma, na alikuwa mchawi, naye alikuwa kuhani mkuu wa kipagani aliyevaa koti ya Ukristo kwa sababu alitaka kuwa na zile nguvu, na Petro akamkemea. Na huyu Magus Simon ambaye inamaanisha Petro aliwafuata pale Rumi, na mchanganyiko huu wa kichawi ya upagani na Ukristo unapata mwanzo wake kwake. Yaani alikuwa Petro PTR, na Petro hana uhusiano yoyote na Simon Petro yule mtume, tukimlinganisha na huyu Simon Magus. Najua kama baada ya mimi kuondoka, mbwa mwitu wakali watakuja kati yenu na wataweza kuwala, wataweza kuwadanganya wengi ili kuwapotosha kutoka katika kweli. Mafundisho ya Magus, yani Simon Magus, kwamba yalitoka pale Sumeria, yalikuwa aina ya kikabala, na kutoka ukabala kukaja Unosti, na mafundisho ya Kinosti ni kwamba Masihi ni Osiris yule wa zamani. Hivyo basi mafundisho ya kichawi ya Kimisri ambayo yanatoka katika kitabu cha Wafu ambacho kinatoka katika Thutmose wa tatu, ambaye alikuwa farao yule yule aliyepambana na Musa, ambaye alikuwa kuhani mkuu wa kichawi na kiupagani. Dini hii ya Osiris na Isis yule mungu mke,
the goddess, this
tuseme nini hapa? Yaani mungu mke mme, ubinadamu ukiwa umewekwa ndani katika dini hii, na ibada ya kiandrojeni ambayo miungu walikuwa wa kiume na wa kike na wangebadilishana. Dini hii ndiyo iliyoletwa katika Ukristo. Sasa miungu wa zamani, ukiwa tunataka kupata kamba kufikia katika Babeli ya kisasa, lazima itabidi tuangalie Babeli ya zamani. Wakaldayo walimcha Bel na Merodach, na kisha tulikuwa na Ninas mwanawe, na pia aliweza kuabudiwa kama Tamuz, na wanawake wa Israeli waliweza kumlilia Tamuz kwa sababu alikuwa masihi bandia.
official, a counterfeit
Shetani alikuwa ametayarisha masihi mapema kabla ya yule wa kweli, ili wa kweli atakapokuja asije akampokea. Je, tutajuaje Yesu ni wa kweli? Tukiangalia katika unabii kuhusu masihi wa siku zile wiki 70, ambayo laana ya Kirabi nasema kwamba Umelaaniwa mkono wako, kidole mkono wako, na umelaaniwa ikiwa utazihesabu siku zile wiki 70, kwa sababu inambainisha Masihi wa kweli. Kwa hivyo Masihi bandia alikuwa tayari na alikuwa Tamuz. Na kulikuwa na mungu mke Rhea aliyeabudiwa kama Ishtar, ambayo tuna neno Easter siku hizi. Astarte na Beltis alikuwa malkia wa mbinguni. Yeye alikuwa malkia wa mbinguni na yeye alijulikana kama anayechukua hasira. Katika Ukatoliki tuna yale mambo haya yanapatikana. Inasemekana kwamba hakuna ambaye anafikia Baba ila kupitia njia ya Yesu, lakini Wakatoliki wanasema kwamba ni kupitia njia ya Maria. Yeye ndiye mpatanishi, ati yeye ndiye anayechukua hasira ya Mungu. Hivyo basi ni mfumo ule ule wa Kibabeli. Ukichukua dini hizi na uweze kuangalia kwa msingi wa kidunia, katika Misri miungu hao waliabudiwa kama Isis mungu na mwanawe Osiris, na Osiris huyu alikuwa yeye aliyefariki, akawa sehemu ya jua, akafufuka na kurudi duniani kama Horus. Horus mtoto Mungu na mama Mungu Isis. Kwa hivyo hapa tuna ibada ya mama na mtoto. Katika nchi ya India waliabudiwa kama Ishi na Iswara. Dini ile ile. Dini ya Kibabiloni ndiyo dini la kimataifa. Dini zote zinatoka Babiloni. Huko China kulikuwa kwa Shingmu na Mama Mtakatifu na Mwanga. Katika Ugiriki Ceres na Irene na Plutus. Katika Roma ilikuwa Fortuna, Jupiter, Pure. Hii ilikuwa ni mfumo wa zamani wa kuabudu. Inashangaza kwamba katika semina ambazo zinafanyika hivi karibuni kuhusu Ukristo hapa duniani zinazoitwa semina za Yesu, ambazo wanazungumza kuhusu mageuzi mapya, Mungu atusamehe kwamba tunaita matengenezo, ambapo wanazungumzia kuhusu mageuzi na wanataka kumfanya Yesu awe sambamba na Osiris. Nina tatizo kuhusu hili kwa sababu moja ni bandia wa yule mwingine, na mafundisho ya dini nayo husiana na mafundisho ya kitabu cha wafu ambayo inamhusu Osiris ni kinyume kabisa na kile ambacho Biblia inasema. Ezekieli 8:16 inasema kwamba katika mlango wa la hekalu kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao upande wa mashariki, nao wanaliabudu na jua upande wa mashariki. Hivyo basi Israeli ya zamani, ingawa walimjua Mungu na walijua nguvu ya Mungu, tayari walikuwa wameamua kuelekea katika upagani huu. Nitakwambia kwa nini. Kwa sababu ni dini kuu sana, usiweze kuidharau. Unadhani kwamba watu hao walikuwa wajinga ama kwa sababu waliabudu miungu ya kipagani? Sisi pia ni wajinga tu kama wao. Mimi pia nimeweza kuabudu miungu wa kipagani, sikujua, na ni ukweli. Hivyo waliabudu jua, kwa sababu ibada ya jua ni ibada bandia kamili ya ibada ya Masihi. Kwa hivyo ni rahisi kuweza kutia moja badala ya nyingine, kuvaa vazi na ikitumia litajia, na utapata dini. Dini hii linatoka katika hadithi ya Nimrodi na Semiramis. Nimrodi alikuwa mpiganaji dhidi ya Bwana na alikuwa yule aliyeasi, kisha aliuawa, na mjane wake Semiramis alidai kwamba alifufuka, kwamba alichukuliwa hadi kwenye jua na akaweza kuzaliwa upya kupitia kwake, na jinsi ambavyo samaki huogolea katika maji ya Frati. Hivyo basi ishara ya samaki ikawa ishara ya Mungu aliyomuhifadhi Nimrod katika mabadiliko haya. Na kisha akajifungua mtoto ambaye alikuwa bila shaka kuzaliwa, yani kufufuka kwa mtoto wa Osiris. Katika nchi ya Scandinavia waliweza kuabudiwa kama Frigga na Balder, Venus na Adonis pale Rumi, na Ashtoreth na Baal katika nchi ya Foinike. Na mtoto akawa mbeba dhambi na akawa mwokozi, na jina lake liliitwa Zoroaster. Zoroaster yupo hai na vizuri na yupo katika Mashariki ya Kati. Ni mbegu ya mwanamke Mithra.
yule Mwokozi. Mithraism ni moja ya dini maarufu sana ya ibada ya jua, na tutaweza kuizungumzia ibada hii ya Kimithraism kwa sababu ni ajabu Mithra alikuwa nani na Umithrai ni nini siku ya leo. Hata katika nchi ya Marekani utashangazwa kiasi gani ya Umithrai unafanyika. Dionysia ni mbeba dhambi, Bacchus tawi, Vishna mtu mteswa, Osiris mfalme wa falme. Je, unatambua vyeo hivi? Ni majina ambayo ni ya Yesu Kristo na yameweza kutekwa na miungu haya ya kipagani. Ikiwa wewe basi ni kuhani wa miungu ya kipagani, basi ungeweza kumwabudu Mungu huyu kwa njia nyingi. Njia moja maarufu ilikuwa kwa njia ya Mungu Dagoni, na makuhani wa Dagoni, yani Dag ni Mungu, Dag ni samaki, ni Mungu samaki. Makuhani waliweza kuvaa kilemba cha samaki kichwani na walikuwa na vazi la samaki. Na samaki katika Umisri ilikuwa ni ishara ya Dagoni. Ukiona katika hii ya Misri, pembe huyu, ng'ombe huyu, ukiangalia herufi ya kwanza ya alfabeti za Kiebrania zilikuwa ni ishara ya ng'ombe. Katika mashariki ilikuwa ni alfa, elef, tembo. Tembo inakuwa ng'ombe ya mashariki, na viumbe hivi vinakuwa ishara ya Mungu jua. Kwa hivyo kuna ibada ya ng'ombe na ibada ya tembo, na pembe ambazo zilikuwa kati ya macho ya ng'ombe pia ni ishara ya mwezi nusu, mwezi mundu, ambayo inakuwa ishara ya tumbo la uzazi la mwanamke ambayo inapokea kuzaliwa upya wa Mungu jua. Hivyo baadaye wakawa wa kisasa kidogo, na makuhani wa Dagoni walivaa vilemba vya samaki na majoho, kisha baadaye wakaweza kutia mavazi badala ya nguo ya samaki ambazo zilikuwa na rangi ya nyekundu ambayo ni rangi ya sadaka, zambarau ambayo ni rangi ya mrahaba. Je, unaangalia kilemba hiki hapa? Je, watu huivaa siku ya leo kwa namna nyingine? Ni ndio wanafanya. Hebu tuweze kuangalia kama tutaipata katika Babiloni ya kale. Tunaweza. Hii hapa inatoka katika makumbusho ya Pergamum. Niliweza kuichukua mimi mwenyewe. Utaangalia ishara ya jua na mistari hii hapa, yani mistari inayotoka katika jua ambayo ni ya kinyonge inawakilisha mwanamke, yale yaliyonyooka yanawakilisha wanaume, na kwa muunganisho huu kukawa na mwokozi anazaliwa. Kwa hivyo hapa makuhani wa Dagoni wanatembea na brashi na makopo yaliyoko na hisopo ndani, na wangeweza kuwanyunyizia watu kuwasafisha. Je, tambiko hili hufanyika siku hizi? Ndiyo hufanyika. Hapa kuna kuhani mkuu wa Dagoni, na unaangalia alama katika anga ya Mungu aliyeitwa Shamash, na ni ishara ya uungu. Ana mabawa na kawaida ni mbawa za tai, na kisha una alama ya jua katikati pale. Kuna ishara nyingine ya jua ambayo ni nyota mbili iliyowekwa moja juu ya nyingine iliyo na spokes 8, na hutengeneza mduara huo. Na kama ungekuwa mtu wa kawaida ungeweza kumwabudu kuhani mkuu na ungeweza kubusu pete na kubusu koshi lake.
Or the God himself.
Unapokwenda Rumi, hii ni Pantheon nje ya Rumi, na ni mahali ambapo miungu yote wa nyakati za kale waliabudiwa. Na nje una sanamu hii ndogo hapa ambapo kuna mraba chini pale ambayo ni alama ya kipagani, na baadaye kuna Elef ambayo iko chini pale ikiwakilisha Mungu jua, na baadaye kuna Stella ambayo ni ishara ya kifaliki ya Osiris, ambapo Isis alipomjenga tena, hii ni sehemu aliyojenga, na juu yake kidogo kuna Msalaba, na tutaweza kujadili mambo haya baadaye. Ukiingia ndani ya Pantheon hiyo, kuna mambo machache pale chini, kuna miraba katika sakafu. Miungu wa kipagani waliweza kuwa katika miraba au walikuwa katika miduara. Kwa hivyo kuna miduara na miraba. Na kwa sababu walikuwa wema na waovu, inayowakilisha sehemu zote mbili, hivyo basi ukawa na vianja vyeusi na vyeupe. Kwa hivyo unapoenda katika makanisa ya Kikatoliki utaweza kupata samaki pale, ni mungu wa zamani Astarte, na kuna kilemba cha samaki ambaye ni alama ya nyota na jua na mwezi nusu pale, na kisha kuna idadi kadhaa ya alama za kipagani ambazo hutumika sana. Hii inatumika katika dunia matibabu, na utaona samaki pale hutoka katika ibada ya Uhindu na ni ishara ya uungu wa kipagani. Hapa kuna mungu Osiris, na hapa unaangalia alama ya kuvutia juu ya kilemba ya papa, na utaona alama pale ya mungu jua, na ni ishara moja maarufu ya mungu jua, na ikiwa na spoki zile nne ndani ya mzunguko, na unapotazama pale ni msalaba ambayo inajulikana kama msalaba wa Kimalta. Na Knights kutoka Malta waliweza kuvaa msalaba huu, na tutaweza kuona kwamba msalaba huu, angalia kwa umakini, ni ishara moja kwa moja ya mungu jua na haina uhusiano wote na Ukristo. Hebu tuende pale. Hawa ni wafalme wa zamani, wa zamani sana, na ni mfalme wa Kiashuru Sargon. Je, ana nini shingoni mwake? Tazama kwa umakini. Ipo katika makumbusho ya Uingereza. Ni msalaba ule wa Kimaltese ambaye ni msalaba ule ule ambaye papa alikuwa nao upande wake, na ananyosha pale kwa kidole chake, na ni ishara ya mmoja yule, yaani yule Mungu mmoja, Mungu wa kwanza, ambaye inamaanisha Mungu jua. Na pale unaangalia ishara ambayo tumeangalia katika kilemba cha papa, alama ya Mungu jua, na kuna ishara nyingine, kuna dira, mraba na dira ambayo tunapata katika Freemason, na tuna mwezi nusu ambayo tunaipata katika dini nyingi, na kuna ile ambayo iko katika maeneo kadhaa ambayo tulipata katika ibada ya jua, na kuna vilemba vitatu vile ambayo ni vya Mungu jua. Hivi ni alama ya ibada ambazo tulivipata katika mambo ya zamani. Je, utaweza kuipata wapi siku hizi? Pengine katika upapa. Naam. Haya yote, hawa wote wamevaa vilemba vya samaki, ni vilemba vya Dagoni. Katika kanisa hii katika Rumi, hebu tuende chini, utapata kwamba waliweza kutumia madhabahu ambao kwa upande mmoja kulikuwa kuna alama za Kikristo na upande mwingine kulikuwa kuna petroglyph za ibada ya jua. Kwa hivyo dini hizi wanaabudu katika eneo moja na wanatumia kumbi moja ambazo wanaungana na kuwa kitu kimoja. Historia ya kanisa inatuambia Ukristo ikawa dini imara ya dola ya Kirumi na ikachukua nafasi ya upagani. Ukristo jinsi ilivyokuwepo katika zama za giza inaweza kuitwa upagani uliobatizwa. Ni jambo la kuvutia sana. Hebu tuangalie kanisa Katoliki inasemaje kuhusu hili. Hadithi ya Ukatoliki pale Marekani. Tumeweza kushutumiwa kwamba Ukatoliki una alama za kipagani nyingi. Ukatoliki uko tayari kukubaliana mashtaka haya na hata kujivunia kwamba Mungu mkuu Pan hajakufa, yeye amebatizwa tu. Kwa hivyo upagani ipo ndani ya kanisa, na Mungu anayeabudiwa nyuma ya pazia sio Yesu Kristo, lakini ni Osiris kwa namna yeyote aliyo. Katika mfumo wa Pan, alikuwa katika mashamba, alikuwa katika mapango, alikuwa ni mungu wa hofu. Na mungu huyu Pan ni yule anayeabudiwa kama kijana mzuri aliyebeba kondoo kama mchungaji, au anaabudiwa kama yule mwenye miguu ya mbuzi, kutegemea ni nyanja gani unayomtazama. Ikiwa unamwabudu kwa njia chanya au unamwabudu katika njia hasi, ni Mungu yule yule. Yeye ni sawa tu kama ungemwabudu kama Lucifer au unaabudu upande mzuri, yani sehemu ya giza na sehemu ya mwanga, ni Mungu yule yule. Hebu twende katika kanisa hili ya Kikatoliki, na nilikuwa natafuta ishara hizi katika kanisa hili katika kusini ya Ujerumani, na niliweza kupata sanamu ya Daudi wanayoita ni amebeba kondoo, na nilikuwa nashangaa kama huyu ni Daudi ama inawakilisha yule mwingine. Naam, si vigumu kuweza kueleza mambo haya kwa sababu nini alicho nacho mkononi mwake? Amebeba filimbi. Je, Daudi alicheza filimbi? Hapana. Daudi hakucheza filimbi, alikuwa na kinubi. Alikuwa na kinubi cha mkononi. Kwa hivyo chombo hiki kinaniambia kwamba huyu ni Pan na sio yule mwingine. Basi nilikuwa na nia kuanza kumpata Pan katika hali yake ya uovu kwa jengo lile lile, na pale nikampata, yuko pale. Angalia Pan akiwa na miguu ya mbuzi na alama nyingi za kipagani zikiwa pale, hata Janus yule mwenye vichwa viwili. Huu ni upagani sana. Ukienda katika kanisa ya St. John ambaye ni kanisa ambayo Papa anazungumzia Ex Cathedra, ambapo na pia ukienda katika kanisa ya St. Peter utapata jengo zima ni ibada ya jua. Eneo hili ni eneo la zamani. Kumbuka kwamba makanisa mengi ya Kikatoliki duniani imeweza kujengwa katika maeneo yale yale ya kipagani ambayo miungu ya kipagani waliweza kuabudiwa. Ujenzi wa majengo haya pia ni kwa mujibu wa ibada za kipagani. Kwa hivyo utaangalia pembe tatu, utaangalia jua kubwa na utaangalia muundo mzima huu ambayo inajulikana kama kiti cha enzi cha miungu. Na utakapoingia ndani ya sakafu utaangalia cheo rasmi ya upapa ambayo inaitwa Pontifex Maximus. Jina hili iliweza kutoka Babeli, imekuwepo na imeweza kubadilika kwa muda. Wakati Wamedi na Wajemi walichukua, Wamedi na Wajemi walichukua dini hili, mfumo ule ule, makuhani wa Babeli wakaweza kuasi, wakaweza kufukuzwa na wakaweza kukimbilia Pergamo, na pale Pontex mfalme Pontifex Maximus aliishi mpaka wakati nyakati za Kirumi, wakati aliwapa Warumi jina lake na mavazi yake na nguvu zote kwa kuwa Mungu na kuwa kuhani mkuu kwa Kaisari. Na ndivyo wafalme wa Kirumi wakawa na cheo kile Pontifex Maximus. Na wakati ambapo Rumi ilipunguka nguvu na cheo kiti cha enzi cha Kaisari kikawa tupu, askofu wa Roma akachukua cheo kile, ambaye inamaanisha mjenzi wa daraja, kwamba yeye ndiye daraja kati ya mbinguni na duniani, ikichukua nafasi ya Yesu aliye daraja. Na ikiwa tutaweza kuona alama hizi za kuvutia, kumbuka hii ni sakafu ya Vatican. Angalia taji ile, ni taji mara tatu, na tuliona ni kwamba ilitoka katika dini za Kibabeli na wafalme wa Ashuru. Na hapa tuna alama nyingine ambayo ni simba aliye na mabawa, na Biblia inatuambia kwamba ni Babiloni. Na kuna Fleur de lis ambaye ni ishara ya muunganisho wa Mungu wa kiume na Mungu wa kike, na kisha tuna mkia uliopasuliwa ambaye ni ishara ya Dagoni, na tunaiona pale. Na hapa kuna kiti cha kipagani ambao wanadai ni kiti cha Petro. Ili uweze kufuzu kwa ajili ya wokovu, lazima upitie mlango. Angalia jinsi haya ni ya kweli, lakini shetani anayachukua na kuyafanya bandia. Kristo anasema kwamba mimi ni mlango, hakuna mtu amjiae Baba ila kupitia kwangu. Katika upagani kuna milango mitatu, kuna kubwa, ndogo na ya kati, yani ya kitoto, ambaye inasimamia Mungu wa kiume, Mungu wa kike na Mungu wa kitoto, ambaye kuna baba, mama na mtoto ungependa. Hivyo basi katika ibada za Kibolivia, hii ni mlango wa jua na ni ishara ya Mungu, jua pale, juu pale, na kuna mawe Tatu takatifu katika pwana ya Futamagaro katika nchi ya Japan, na itakuwa baba pale, mama na jua, na jua yake kuna mlango wa wanandoa wa Mungu ambayo inaongoza ndani. Pia katika Futamagaro kuna vyura vya shaba ambayo ni uungu fulani, ambayo ni ibada ya kipantheisti, ambayo kwamba Mungu yupo katika kila mambo. Na dini hizi hazijafa, zipo. Na kuna mlango huyu katika nchi ya Kihindu na Uhindu na dini za mashariki, na dini za mashariki zina milango ya jua za Kibabeli. Je, unatarajia nani ambaye atakuwa kuhani mkuu wa Babeli katika wakati wetu kuhusishwa na milango ya jua leo? Bila shaka utatarajia ni upapa, ikiwa Biblia ni sahihi, ikiwa inataja kitu kile kimoja. Iko pale. Jubilee, John Paul wa pili anabarika mlango takatifu katika siku ya mwaka mpya. Je, umesoma wapi katika Biblia kuhusu mlango mtakatifu? Je, umeweza kusoma popote? Yesu Kristo anasema mimi ni mlango, mimi ni njia, kuja kupitia kwangu. Lakini hapa wanatumia alama hii kwa njia tofauti. Kila alama ya kipagani ambayo unaweza fikiria ipo hapa katika mfumo huu, nguo hii aliyovaa. Upapa unadai kwamba una funguo na anaita kwamba ni funguo wa Petro, kwamba ni funguo za Petra, na utaziona ziko pale Babeli, Mungu Simba, funguo za mbinguni na kuzimu. Unakumbuka kwamba alisema kwamba hukumu za kuhani ni maarufu kuliko za Mungu na Mungu lazima aziunge mkono. Kwa hivyo ni mfumo ambao unaamua kama unaweza kwenda mbinguni ama utapotea, na sio Mungu. Utaweza kuangalia amana, alama nyingine ya Mungu Simba wa nyakati za kale. Kwa hivyo funguo ni ishara ya simba. Jambo la kuvutia ni kwamba anachokivaa na anachokibeba, miungu hawa wa kale na makuhani wa miungu hawa waliweza kubeba fimbo hivi na koni fulani. Pine cone ilikuwa ni ishara ya uzazi. Kwa hivyo unapoingia katika matambiko hayo na jinsi ambavyo walisema kwamba kuhani mkuu ni kama jinsi Farao alikuwa wa Osiris, alikuwa ni mwakilishi wa Osiris kwa mfano wa Horus duniani. Katika tamaduni za kale walibebwa kwa namna ya kiti fulani, na kulikuwako na feni pale ambayo ilikuwa na manyoya ya tausi, na jicho katika manyoya yale ilikuwa ni jicho la yule mwenye hekima na Mungu waliomwabudu. Labda zingekuwa za mbuni, na manyoya huhusishwa na ndege, ambayo kwa inatufikisha katika tai, na tutaweza kuzungumzia baadaye. Na hapa kuna upapa, na hapa ni Papa Pius anayebebwa kwa namna vile vile kama wakati wa upagani, kupitia madambiko yale yale na funguo mbili ambazo zinatoka Babeli. Ishara ya mkono inayotumika hapa ni ya kuvutia kwa sababu ni ibada za kipagani ya jua. Ukichukua kwa mfano ngoma za Kihindu, ishara ya mkono kila moja imeweza kufundishwa kwa sababu ina maana kwa ibada za jua. Kuna taji mara tatu ambao yalitoka katika upagani na upapa umechukua na ni taji lake. Angalia taji hili linaletwa na kuna mikia miwili, makardinali wamelala chini na mambo haya yakifanyika. Kuna mziki hapo nyuma, ni vizuri. Hapa utaweza kuona maaskofu wakitiwa wakfu. Angalia jinsi wamelala chini sawa sawa na nyakati za kipagani. Hapa utaangalia tiara tatu, mungu wa kipagani, 1800 za BC. Kumbuka taji mara tatu, na kuna tiara ya pembe ya mungu wa Ashuri, na kuna taji mara tatu ya Krishna katika Uhindu. Na hivyo basi taji mara tatu ni ishara ya dini ya kale ya Babeli. Na utaangalia pale ng'ombe huyu mwenye mabawa ambaye ana taji mara tatu inayotoka katika wakati wa Ashuru.
Hivyo basi yeye anayevaa taji mara tatu sasa ni kuhani mkuu wa miungu wa kale.
of the ancient deities.
Hii ni tiara ya Papa Sixtus. Kuna nyoka sita chini ya piramidi ya kichawi na juu ya hili. Hebu tuangalie ibada ya mama na mtoto, Mariamu na mtoto Yesu.
And the child Jesus.
Ishara hii ni sawa kabisa katika na ile iliyoko katika upagani. Na ni jambo la kuvutia kwamba kuna Madonna weusi na kuna Madonna weupe, kuna nyeusi, Yesu mweusi na Yesu mweupe. Na katika upagani ilikuwa hivyo hivyo. Osiris aliweza kuabudiwa kama mweusi au aliweza kuabudiwa kama mweupe kulingana na kipengele gani cha Mungu ungependa kupenda. Katika mchezo wa chess kuna nini pale? Kuna nyeusi na nyeupe. Na mchezo wa chess iliweza kuundwa, ni mchezo wa kichawi wa zamani kupitia Freemason kuonyesha kwamba kitunda kinaweza kupindua mfalme na kumshinda, na kwamba unaweza badilishana mfalme kwa ajili ya uke na akawa malkia ungependa. Hivyo basi nyeusi na nyeupe ilikuwa ni ishara iliyokuwa maarufu katika ibada ya Osiris na katika ibada ya Isis, na pia ipo katika Ukatoliki. Tuna Madonna weusi na Madonna weupe. Tukienda katika tamaduni za Mashariki, tuna ibada ile ya mama na mtoto, Isi na Ishwara, Shingmu na mtoto mtakatifu. Na katika Misri pia Isis na Osiris, kuzaliwa kwa Horus. Na katika nchi ya Wahiti mama na mtoto pia. Na pia ibada ya mama na mtoto itakuwa maarufu katika Ukatoliki. Lakini ukitaka kuwafanya watu kuamini kwamba kinasimamia kitu kingine, unabadilisha majina ya miungu hao. Na haina tatizo kwa sababu yamekuwa yanabadilika katika historia, kwa sababu Wagiriki hawakuwa na majina sawa na Wamedi na Wajemi, na hawakuwa na majina sawa na Wamisri, na hawakuwa na majina sawa na Mabeli, lakini ilikuwa Mungu yule yule, kwa sababu sifa, tabia ilikuwa zinafanana. Kwa hivyo miungu yote hii katika nchi ya kale ya Aztec kuna mtoto, na kwa wakati mwingine kulikuwa kuna uume na uke, nyeusi na nyeupe zikibadilishana, na awamu zote mfumo wa kiandrojeni wa miungu hizi zilikuwa za kiume na za kike. Madonna katika kanisa ya Kikatoliki na Masihi weusi zilikuwa ni jambo la kawaida, na Madonna mweupe na mtoto mweupe. Na hapa unapata katika nchi ya Uhindu, tunapata katika makumbusho ya Uingereza pale kuna mtoto na mtoto mtakatifu na mama yake ambaye atakuwa muokozi. Hiyo ni upagani, haina mahusiano na Ukristo, kwa sababu Yesu anasema kuna mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na Mungu ambaye ni nani? Yule mtu Yesu Kristo. Hatuna mpatanishi mwingine. Hakuna Maria ambaye anachukua nafasi au mtakatifu mwingine au mtu yeyote ambaye anaweza kuwa mpatanishi. Huu ni upagani, sio Ukristo. Huyu ni Isis katika namna yake ya umizimu. Hivi ndivyo anavyoonekana katika mambo ya kisasa. Tutaweza kuzungumzia katika hotuba nyingine. Na hapa tuna alama ya kale ya kipagani ya Hermes na Isis hapa, ikiwa na pembe sita, nyota wa pembe sita ndani ya mduara. Kwa namna zingine pembe tano inatumika pia. Alama hii unafikiri niliitoa wapi? Ishara ya miungu wa kale hawa niliipata katika kanisa kuu la Kijesuit katika Ulaya Kusini pale Ujerumani. Ilikuwa inafanyika nini pale? Kwa nini tuwe na alama za kuabudu jua katika nchi ya Czechoslovakia, katika nchi ya Poland? Hebu tuangalie encyclopedia wa Katoliki inasemane. Pius wa 16 aliweza kupitisha umalkia wa Yesu. Kwa hivyo hapa tuna malkia mbinguni. Kumbuka kwamba Beltes, yule malkia aliitwa malkia wa mbinguni, kuingiza katika kalenda ya Mei 31 ambayo ni sikukuu ya Maria. Maria anapewa ili kuingia katika viatu vya miungu wa kipagani ili awe mpatanishi tena, kwa sababu Yesu anaondolewa kutoka sehemu hii.
Pius wa 16 alisema kwamba alitia dunia nzima wakfu kwa moyo safi wa Maria, sio kutia watu wakfu kwa Kristo. Mimi simshutumu Maria, alikuwa mama mzuri, lakini wanamsumbua hapa. Aliweza kuwekwa malkia katika Oktoba 31, 1942 kwa kumtambua kama malkia. Inashangaza kwamba mfumo wa Babeli wa ibada inaweza kuja kuwa katika wakati wetu.
Babylonian worship
Hebu tuangalie baadhi ya mambo
transference of the
yaliyofanyika ili kutoa upatanisho kutoka kwa Yesu kufikia kwa Maria. Hii niliweza kuipata huko Rumi. Hapa tunampata Yesu anatia taji ya miiba kichwani mwa Maria, na yeye ndiye anaye majeraha katika mikono yake. Kwa hivyo Maria yeye ndiye anakuwa mpatanishi, yeye aliyeteseka na kufa. Na inadaiwa kwamba kupitia Maria tumeokolewa, kwa sababu Maria ni mmoja ambaye kupitia utii wake alitukomboa mahala ambapo Hawa alishindwa. Kumbuka nilikuwa Mkatoliki kabisa kwa miaka mingi, na niliweza kushtushwa jinsi ambavyo umeshtushwa jioni ya leo. Miungu hawa wa kale alikuwa ni wa ibada ya uzazi, na watu bila shaka waliweza kumuomba kwa ajili ya uzazi, kwa kulea. Je, Maria anachukua nafasi hiyo? Ndiyo. Hebu tuende katika groto ya maziwa la Grotte du Lait iliyoko Bethlehem, karibu sana na kanisa la Nativity, na ningependa kuchukua pale chini katika groto ya maziwa, na hapa kuna ishara ipo katika kanisa, lakini inashangaza. Hapa ndipo, hii ndio picha wanaotumia pale, Maria akiwa na matiti yake nje, ishara ya uzazi, ambaye anamlisha mtoto huyu, na watu huja katika groto hili kwa wingi kuweza kuomba kwa ajili ya matatizo ya uzazi. Unapoangalia katika dari ya pango hili, utaangalia maeneo haya meupe, kwa sababu anasema kwamba haya sehemu nyeupe ni maziwa ya Maria, kwamba alipokuwa anamlisha Yesu maziwa yake yakamwagika katika pango na zikatengeneza maeneo haya meupe. Hivyo ndivyo anavyosema, na imeweza kuthibitishwa na upapa, na kuna ushahidi kutoka Vatican kwamba ni miujiza halisi.
miracle situation.
Niliweza kuuliza muongozaji yule aliyekuwa kantor wa kanisa
Of the church.
la Nativity, ambapo kantor huyu aliweza kuniambia, nilimuuliza, samahani, nina shida kidogo.
Activity, that's the one. Trouble is in Israel now.
Hizi sehemu nyeupe ambazo tunaziona ukutani nimeziona katika mapango mengine yote, na pia ni maziwa ya Maria. Aliniambia hapana. Aliniambia hizi ni za asili, lakini haya yanatoka katika maziwa ya Maria. Inaonekana kama ya kijinga, lakini naweza kukuonyesha kwamba ibada ya uzazi ambayo ilikuwa inawazunguka miungu hawa zamani imeweza kuwekwa kwa Maria. Na unapofikiria mambo hayo unaweza kuwa mgonjwa. Ikiwa yeye ni malkia mbinguni, kwa hivyo basi yeye ni Mungu wa mbinguni. Sasa hapa Maria malkia wa mbinguni, hapa kuna picha ya Kikatoliki ambayo malaika wanamtia taji Maria kama malkia. Hapa mnaangalia katika mlango katika kanisa fulani pale Ulaya, Maria anatiwa taji na Baba na Mwana kama malkia wa mbinguni, ambapo waabudu hapa chini hawamwabudu Baba au Mwana, lakini wanampa heshima Maria. Hapa ni nyingine, Yesu akitazama kutoa idhini yake wakati ambapo malaika wanamtia Maria taji. Hapa utaangalia kutiwa taji tena ya Baba na Mwana, Maria akitiwa taji na sio malaika tena. Na hapa utaangalia Papa akiabudu mbele ya sanamu ya Maria, na hapa utamuona akimtia taji Maria. Basi hapa kuna matambiko ya kipagani yamejengwa hapa kumfanya Maria awe Beltis, malkia wa mbinguni, yeye ambaye anabeba hasira, yeye ambaye anasimama na nafasi ya yule mpatanishi wa kweli. Kwa hivyo ukiangalia picha hii utaangalia Roho Mtakatifu pale na utamwangalia Maria pale katikati, na ukiangalia macho ya wanafunzi, je, yanaangalia wapi? Pale juu au kwa Maria? Ni kwa Maria. Kwa hivyo yeye amekuwa mpatanishi. Je, tunaweza pata alama zile zile katika nyakati zamani? Huyu Mungu mke aliabudiwa kama njiwa, na pale utaangalie njiwa mara mbili, ambaye ni ishara ya mwenye vichwa viwili, ambaye inaweza kufasiliwa kama phoenix mwenye vichwa viwili au tai, ambaye ni pia ishara ya Kifreemason. Na hapa utaangalia ishara ya Yuno, yule njiwa. Hapa utaangalia alama ya Yuno ambayo inatumika na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya amani, na kuna nyingine ya njiwa, alama ya Yuno. Njiwa anawakilisha nguvu ndogo na inachukua nafasi ya Roho Mtakatifu. Hivyo basi Mungu mke ndiye yeye ambaye anayekuja kama mpole, yani Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unapopata katika mabango makubwa, hatuwezi jua kama je inamzungumzia Roho Mtakatifu au ni kwa Yuno. Na unapoipata katika muundo huu wa jua, Ezekieli 8:13-14 inasema, hebu badilika na ukaona machukizo makubwa wanayoyafanya. Kisha kanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ambayo ilikuwa upande wa kaskazini, na tazama, ameketi wanawake wakilia kwa Tamuz. Kwa hivyo Israeli ya zamani ilidanganywa katika kuabudu mama na mtoto. Israeli ya kisasa itadanganywa ikizungumza Israeli ya kiroho kufanya hivyo. Kuna kitu cha kushangaza kuhusu miungu hawa ni kusema kwamba walikuwa siku zote wakiwa na maeneo ya giza. Walikuwa ni watu wa mapango. Diana alikuwa ni mungu wa uwindaji, na mara nyingi kulundu au kitu kingine kilikuwa kinahusishwa na yeye. Na yeye pia katika tamaduni zote za kipagani alitoka katika pango. Alitoka katika pango. Hivyo basi katika michoro hii utaona sanamu ndani ya mapango, na hii iko katika makanisa, na hii iko katika kanisa kubwa la Kijesuit pale Czechoslovakia, na kuna miungu hawa na sanamu hawa ndani ya mapango, na una herufi IHS juu yake, ambao anakuambia hivi karibuni kwamba kwa huduma yake. Haimaanishi kwa huduma yake. Kanisa Katoliki inasema kwamba Yesus Hominum Salvator, ambaye inamaanisha Yesu Mwokozi wa watu. Lakini ikiwa wewe ukiwa ni mwanamizimu utatambua kwamba ni Isis, Horus na Set, utatu wa Kimisri. Isis, Horus na Set. Seb alikuwa wa giza. Yeye alikuwa ni upande mwingine wa Osiris. Osiris na Seb wanaweza kubadilishana, mmoja ni mwanga na mwingine ni giza, mmoja ni mzuri na mwingine ni mbaya. Ungependa ungeweza kumwabudu leo kwa mduara wa kichawi, unaweza kumwabudu kama Lucifer, kama mbeba mwanga au shetani. Ushetani na Ulusiferi ni wanamwabudu Mungu mmoja, na ndio maana wa Luciferi na wa Satani ni marafiki wazuri. Mmoja wanaabudu mwanga, wengine wanaabudu giza. Wasetani wanafanya matendo mema ili kutuliza Mungu wao, na hivyo bado hutoa kafara kwa Mungu wao. Ulusiferi wanafanya hivyo hivyo, na wanaweza badilishana, wanaweza kukaa katika viti vinavyofanana, kwa sababu haijalishi kama utamwabudu kwa upande wa giza au upande wa mwanga. Na hapa panatisha, kwa sababu hautaambia sehemu hizi mbili zinakaaje. Hivyo basi ukienda katika makanisa ya zamani, kwa mfano katika cathedral hii ya Cologne, utaona ishara ya Apollo mungu jua pale, na kuna mwezi na nyota. Jua, mwezi na nyota ni Maeneo matatu ya Mungu jua, kama tuna Brahma, Shiva, Vishnu. Brahma, jua lina paa, na Vishnu mwathirika, na jua hutua katika maji, ikawa Dagon samaki ama Poseidon, ikaweza kuvua kutoka katika samaki na ikaabudiwa kama Poseidon au nyoka ama fomu ya utatu. Katika kanisa hii hapa kuna mambo ya kushangaza. Utaangalia simba akiwa na mabawa na jua nyuma yake. Ni ishara kuu ya Kibabiloni, na kanisa Katoliki inaita kitu hii kama ni ishara ya Mark.
You'll find great difficulty finding
Na inashangaza kwamba wanatumia nembo hii kuwa ishara ya Mtakatifu Marko.
Would you?
Anatazama nini?
Looking at?
Anatazama mduara pale ikiwa na msalaba ndani yake, na ilikuwa ni alama kuu ya uungu wa jua. Ni ishara ya Lucifer, mduara ndani ikiwa na msalaba. Unaweza kuipata katika mashirika mengi siku ya leo. Ishara nyingine bila shaka ni ishara ya ng'ombe. Kumbuka ng'ombe ni namba 1, yeye mmoja, yaani mbeba nuru Lucifer, aliye na mwanga nyuma yake wanamuita Mtakatifu Luke. Na tena utaangalia ishara ile ile. Vipepeo ni ishara ya ibada ya uzazi. Kipepeo huenda kutoka katika ua moja hadi nyingine. Nyuki pia ni ishara ya ibada ya uzazi, pia hutoka katika ua kwenda kwa ua na ua. Wasichana wadogo, ikiwa una kipepeo kimechorwa kwenye bega yako, ina maana ya ndani kuliko unavyofikiri. Hebu tuweze kuangalia alama ya ng'ombe na simba. Utaangalia pale Isis na Uranus katika hekalu namba 3, Encyclopedia mambo ya kichawi. Isis huhusishwa na ibada zote za ng'ombe na ibada ya simba na ibada ya Phoenix, na utaangalia Phoenix pale. Sawa, turudie tena Ukatoliki. Unapokwenda katika bustani za Kikatoliki ambazo zipo katika makanisa, ndani utapata bustani na Maria amepewa taswira ya kutoka katika pango. Ni Mungu wa mapango. Je, unasoma wapi katika Biblia Mungu wa mapango? Maria katika makanisa hayo yupo katika mpango, na hapa ndivyo wanavyoandika Maria kichawi. Ma hapa ni sigma upande wake, na ni ishara ambayo hutumiwa katika ulimwengu wa kichawi. Freemasonry unaitumia ma kama makala yake kuu ya kutambua. Na kuna a iliyopo kwa namna ya pembe tatu, ni pembe tatu yenye digrii 60 60, ni pembe tatu ya 666. Doti ya jicho imewekwa pale juu, na doti ile inakuwa ishara ya jua. Pia ina maana nyingine ambayo hatutazungumzia. Na baadaye unabakia na Ria aliyekuwa ni mungu wa kale wa mashariki, na yupo katika utukufu wake akitoka nje ya pango. Na cha kushangaza ni kwamba katika upagani matao haya tatu, jinsi ambavyo tumeona pale, kuna miduara mitatu hivi ambayo niliwaonyesha hapo awali katika hekalu za kipagani, na nilikuambia kwamba ni ya kipagani. Na katika Ukatoliki pia una miduara hizo ambayo inahusika na miungu hayo. Na mara nyingi miungu hawa hutoka katika pango, na pale Lord Papa anaabudu katika grotto. Na sio jambo tu kwa ajili ya Ukatoliki, ni dini zote za kipagani. Mungu Diana ambaye ni mungu wa misitu, ambayo alikuwa ti mungu wa uwindaji.
Of hunting.
Hivyo kwamba ndivyo tulivyo navyo hapa katika nchi ya Japan.
Kuna sikukuu ya kuvutia, ni mungu jua anaitwa Amaterasu anapoibuka nje ya pango. Katika sherehe yao ya kila mwaka husherekea mungu huyu. Hebu tazama uso wake umeweza kupakwa nyeupe na mikono yake imepakwa rangi nyeupe. Kwa mfano, unapokuwa na miming, kwa mfano, watu hupakwa mikono yao nyeupe na nyuso zao pia hupakwa rangi nyeupe. Ni mila za kitambo ambazo ni za ibada za jua na huletwa katika makanisa yetu siku hizi kama kitu cha kipekee na ya kusisimua. Na kwa utambuzi wa mwisho ni ibada ya jua. Unapoenda katika tamaduni za Kiafrika, wakati ambapo mtu anapotahiriwa kuingia katika ibada ya uzazi huu, basi nyuso zao hupakwa rangi nyeupe na ya udongo.
The fertility kaolin clay hand. So this
Hapa ndipo mambo haya yalivyotoka.
goddesses of the caves.
Na yeye ndiye anayemkanyaga joka kichwa, lakini Kristo ndiye anayefaa kumponda kichwa cha nyoka. Lakini kejeli ni kwamba hampondi kichwa tu, bali anamlisha nyoka. Nyoka anawakilisha kufa na kufufuka, ni inaiga kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kupitia uke kuna nguvu za kuzalisha ambazo zinatoa maisha mapya, na hivyo basi iko na maana nzito ya ngono. Je, tunapata haya mambo katika Ukatoliki? Ndiyo. Kwa bahati mbaya, Ukatoliki leo ndiyo
Ultimate form
mwigiji ama Babeli ya kisasa. Kwa hivyo, kwa masikitiko, upapa ama papa ndiye kuhani mkuu wa dini za kichawi za kipagani. Hapa tuna Maria amevaa rangi ya bluu na nyeupe, na unamuona amesimama juu ya nyoka kama miungu ya kizamani, na anasimama katika mwezi nusu, na ni ishara ya tumbo na ni ishara ya uungu mke. Rangi bluu inakuwa rangi ya utii unapochukua patakatifu, lakini unapoenda katika upande ule wa giza, katika upande mwingine kuna nyeupe na buluu ambayo ni utii na haki, lakini ukigeuza katika uungu wake upande wa pili, basi utakuwa na mweusi na unakuwa na bluu, na hivyo basi rangi yake bluu inakuwa rangi ya uasherati na ngono.
sexual debauchery.
Je, umeweza sikia sinema za bluu kwa mfano?
For example,
Kwa hivyo sehemu hizi mbili huabudiwa. Kwa hivyo Maria pale anasimama juu ya kichwa cha nyoka. Na kanisa Katoliki inasemaje? Inatoka huko katika kanisa ya Cape Town, na mwenye dhambi anasema kwa Maria Msafi, anasema kwamba nadhiri ya ubatizo wangu mbele ya mahakama ya mbingu na kuchagua leo kama mama yangu na bibi, natoa wakfu mwili wangu kuwa kama mtumwa ya ndani na ya nje, na dhamani ya matendo yangu yote mazuri iliyopita, ya sasa na baadaye, itakayokufikia katika uzima kamili na kwangu yote bila ubaguzi, kwa mujibu wa matakwa yako, kwa utukufu mkuu wa Mungu kwa milele.
and the sinner
Amina. Kwa hivyo, nani hapa anayekuwa Mungu katika maisha yako? Je, ni Maria au ni Yesu? Anakuwa Maria hapa. Kwa hivyo nafasi ya Yesu imeondolewa na Mungu mwingine. Nilishtushwa sana nilipokwenda pale Syria. Nilikuwa pale Syria na nilikuwa natembelea maeneo ya zamani ya kiakiolojia, na nilifikia mji unaoitwa Sadania ambayo ipo katika nchi ya Kiislamu, na hapa kuna sanamu kubwa ya Maria na kuna sanamu kubwa ya kulungu. Hadithi inakwenda kwamba mfalme wa zamani alikuwa akisafiri kupitia hapa na akaona kulungu, naye akakwenda kuwinda kulungu yule, na akaacha askari zake, na alipokuwa amevuta upinde wake ili kumpiga yule kulungu, alibadilishwa mbele yake na kuwa Mariamu. Na Maria akamjibu, ni lazima unijengee monasteri hapa katika nafasi hii. Hii ni eneo la ibada sio tu kwa Wakatoliki bali ya Waislamu pia. Hapa ndipo dini hukutana, na hapa Miujiza hufanyika katika kanisa hili. Kuna mchoro, na katika mchoro huu wanasema kwamba ilichorwa na Luka.
Than Luke.
Ni picha ya Maria pamoja na mtoto, ambayo inashangaza kwamba Luka hakumjua Yesu kama mtoto, lakini badala hiyo picha hiyo hutoa machozi ya mafuta, na mafuta hutoka pale, na unaweza kuchukua mafuta yale kama kitu ambacho kinaweza kukusafisha kwa madhumuni matakatifu. Na kuna mtu aliyetembea na mafuta hayo na ikadondoka kidogo na ikabadilika ikawa mfano wa Maria. Na hii ndiyo kanisa hilo iliyojengwa katika kilima cha kale. Na mara moja nikaweza kutuhumu kwamba ikiwa kanisa hii imesimama katika mlima wa kale, basi ni eneo la kale la ibada ya kipagani. Na kisha nikaenda kuitafuta mahala walipokuwa wanaabudia Mungu wa zamani.
Ancient arches.
Nilienda nikitembea nikizunguka kanisa hili na
Monastery hill, and I was so to find it.
punde nikaiona ipo pale.
But there it is. The monastery
Kanisa liko juu pale, ni eneo la zamani. Hapa ni kuna pango imeweza kufungwa kwa msalaba